I witnessed when he collapsed. We were just getting into the aircraft, and when we were told to hold on, we did not know it was that serious and we had lost a colleague. It was later on when we arrived that we were told we had lost the deputy governor of Baringo. It was a sad moment, lakini Mungu anafanya vile mwenyewe anajua. Tunamshukuru kwa muda ambaye amempa tukakuwa na yeye duniani hapa. Ya pili, umeambiwa mimi nikiwa Ravine niko nyumbani. I was your DO1 here, na pengine iko watu wanafanana mimi hapa, nitaangalia kama wako umuhimu niende nao Bungoma. Ya tatu ni kushukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. I know you na najua ile capacity uko nayo. Mimi ndio chair wa agriculture na ninakuhakikisha kwamba we shall work together to ensure that mbolea inafikia watu wetu. Nikimalizia, nikirudi Bungoma nitawashukuru. Unajua Bungoma si ndio tumeweka, ukienda kununua nyama kuna kale ka kitu kanawekwanga kuangusha ratili. Bungoma ndio tuliweka ratili ikaanguka, tukabeba serikali. Mungu awabariki sana.
Asanteni sana tena watu wa Baringo, because I know mlitushikilia sana kama Kenya Kwanza. We have been in the trenches for so long ati hata hatuamini tumeshinda. But mlitushikilia na tukaweza kuwa na His Excellency the President William Ruto. Na sasa kazi imeanza na His Excellency Rigathi Gachagua, our Deputy President, asha flag off mbolea. That has been a big topic. Your Excellency Deputy President, mimi na Governor Cheboi kama neighbors tuko na similar issues na moja ikiwa ya maji. Tutakuja kucamp kwako so that these two counties get sufficient water from the help that you will give us from the national government. Sitapita kuliko hapo, but niseme asanteni sana watu wa Baringo, poleni sana familia, and we shall continue to pray for you and pray that the good Lord will continue to hold you in his arms. Thank you.
Tumekuja hapa kusimama na nyinyi na kusema pole. Ndugu yangu Cheboi, pole sana. Wewe, familia hii na jamii na kanisa imezungumza. And you are a good man. I am sure you know what to do when the time comes. Ya mwisho, president wetu, Deputy President Rigathi Gachagua, sisi tunakushukuru kama Bonde la Ufa. Thank you for standing with your own friend. You know he is our brother, but he is your friend. And as you stand with him, we are praying that God will give you wisdom as an administration so that you can take the leadership of this country and more particularly change our economic fortunes. Sisi tumependa William Ruto kwa sababu ya bottom up na pia kwa sababu yeye ni mtoto wetu. Sisi kama serikali za county tutakaa chini pamoja na national government tufanye ile inaitwa synergy kuhakikisha ya kwamba yale tunafanya katika county zetu inalingana na kushikana na yale national government inafanya ili tuweze kubadilisha maisha ya wananchi wengi hapa ambao wamekumbwa na janga kubwa, especially ya insecurity na mambo ya economic empowerment.
The Deputy President Rigathi Gachagua, karibu Rift Valley. Asante kwa kusimama na ndugu yetu Rais William Ruto. You have our full support. Nataka niseme bunge inapoendelea kufunguliwa on Thursday by His Excellency the President, we are ready to pass any policy and legislative intervention. Kwa sababu saa hii tunajua uchumi ni mbaya, lakini kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza tunataka pesa mfukoni. So anything we'll do in parliament, we shall work with you. And you are not wrong. Naona watu wengine, naibu wa rais, wanajisumbua wakati wewe ulisema uchumi ni mbaya. Ni mbaya kweli, lakini sasa vile tumeshika serikali, we need to fix it and ensure our people have money and move forward.